Makubwa ni miradi ya stendi ambayo tuna stendi kubwa ambayo inaendelea kujengwa sasa, lakini tuna stendi ndogo ambayo imeisha inafanya kazi. Lakini tuna mradi wa barabara wenye kilomita 10.3, tuna bustani ya manispaa, pia tuna machinjio ya kisasa ambayo tunaendelea kujenga kwa gharama ya bilioni 3.2. Na manufaa, kwa maana ya manufaa ni mengi, kwa sababu kwanza tumeboresha mji wetu kimuonekano, yani haya ndio maendeleo, mji umeboreka na manispaa pia hii ni miradi ya kimkakati. Kwa mfano ukisema machinjio na stendi, hii ni miradi ya kimkakati kwa ajili ya kuongeza mapato ya manispaa, na kwa hiyo hata mapato yamepanda kwa sababu tunadhibiti sasa. Ile stendi tunayoitumia sasa iliyoisha ilikuwa haina udhibiti, ina maana ukusanyaji wa mapato pia ulikuwa mgumu, lakini ilivyojengwa tumeiwekea, tunajua magari yanapoingia yanapotoka, lakini ile eneo limeboreshwa, yaani ukifika pale linapendeza, inaonyesha ni stendi. Magari yakiingia yanaenda wapi, yanafikia wapi, yanaondoka muda gani, polisi wako pale wanafanya kazi kwa mpangilio unaoeleweka.
Na kwa upande wa wananchi wako nafikiri hasa wananufaika na nini na hii miradi, hasa ukizingatia mwanzoni kulikuwa hii miradi itakuwa package yake itakuwa na mifereji ya maji, itakuwa na taa za barabarani, hasa upande wa barabara kutakuwa na taa za barabarani pia, na upande wa stendi kule pia kuna ile stendi pia kuna barabara zinazunguka ile stendi na zitakuwa pia na lami na taa za barabarani. Licha ya hivyo pia nafikiri pale mtajenga pia vibanda mbalimbali kuzunguka stendi. Unafikiri haya mambo yote kwa wananchi wako kiupande wa kiuchumi na pia manufaa mengine, nafikiri unanufaika?
Ukiacha manispaa, labda niseme tu manispaa ikipata wananchi ndo wamepata, lakini wenyewe pia wanatumia, yani kwa maana ya maisha ya kawaida. Sisi tukipata mapato, manake manispaa inaboresha huduma zake, kwa maana ya elimu, mambo ya afya, mambo ya kiuchumi pia, maisha yao yanaboreka zaidi, lakini pia kiuchumi wao pia wananufaika kwa sababu hapa mjini ukishaboresha mtaa hata mmoja, unakuta maduka yanafunguliwa, unakuta yani ili zile heka heka zinakuwa nyingi kuliko mwanzo, yani yale maeneo yanapanda thamani, hata upangishaji thamani inapanda. Kwa hivi ni manufaa kwao, lakini sio hivyo, sisi